Hivi serikali ili kuweza kupunguza umaskini wa kipato, tunawahimiza mjiunge kwenye vikundi, sawa? Kupitia vikundi mnatengeneza mitaji, mnaweka akiba kidogo kidogo, mwisho baada ya mwezi, baada ya miezi mitatu mnakuwa na akiba ya kutosha, mnakopeshana, si ndio? Kuna wanaofanya hivyo hapa? Kuna wanaofanya hivyo hapa? Ndio, nasikia ndio huko, sawa. Ili kuweza kupunguza ukatili wa kijinsia lazima hapa mfukoni uwe vizuri, si ndio? Wanaume mnatakiwa muwe na C tatu. Si mnazijua? C tatu mnazijua? Yaani ukiwa una hela unadharaulika ndani ya familia. Unatakiwa uhakikishe hapa pako vizuri, sawa? Pako vizuri. Kwa hiyo kama serikali tumetengeneza mpango wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanaume na wanawake pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo huo mpango ni wa miaka 5 ambao tuliuzindua mwaka 2017-18 na utaisha mwaka 2022. Katika ule mpango tumeweka maeneo 8, ambayo eneo la kwanza ni eneo la kuwaimarisha kiuchumi na kuimarisha uchumi wa kaya. Kwa hiyo katika kujiimarisha kiuchumi, tunaomba mjitahidi kuweka akiba kidogo kidogo kupitia halmashauri zetu. Kuna mikopo kupitia taasisi mbalimbali zinatoa mikopo. Naomba tuchakalike, tusikae maskini, tusikae majumbani tumejikunyata. Pesa ziko nje nje. Pesa.
Ana haki mbalimbali. Haki mojawapo ya kuishi, kutumia jina la baba yake, haki ya kusoma na masuala yote ya kiafya na mengine mengi. Lakini huyu mtoto pia ana wajibu wa kuheshimu wazazi wake, kuheshimu mila na tamaduni ambazo ni nzuri na mambo mbalimbali ambayo anayo. Lakini serikali imekuwa ikilinda mtoto katika masuala ya elimu, masuala ya afya. Nafikiri mnaona kwa sasa hivi mambo mengi ambavyo yanaendelea. Mtoto akipata mimba, mtu ambaye amempa mimba mtoto chini ya miaka 18, kwa maana kwamba yuko shuleni au chini ya miaka 18, unaona kwamba yule ambaye amempa mimba anachukuliwa hatua kwa miaka 30, na yule ambaye anamuoa mtoto chini ya miaka 18 au anaruhusu aolewe, maana yake kwamba chini ya miaka 18, miaka 30 anaenda jela. Yule ambaye anasaidia huyu mtoto aweze kuolewa au kuoa miaka 5. Ndivyo ambavyo serikali inamlinda. Lakini kuna mambo mengi ambayo serikali imeendelea kufanya, mojawapo imeridhia mikataba mbalimbali na kuna sheria mbalimbali ambazo zinahakikisha mtoto analindwa. Lakini sasa nini mkifanye mkiona kwamba mtoto anafanyiwa vitu ambavyo sivyo? Kama jamii mnatakiwa mtoe taarifa, sheria iko wazi. Lakini serikali za mitaa zina kazi kwa ajili ya kuhakikisha mtoto analindwa. Kuna vituo vya polisi ambao pia nao wanahakikisha watoto wanalindwa, maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kama mna issue yote masuala ya watoto, mnatakiwa mripoti. Kuna hatua mbalimbali. Na uzuri sasa hivi serikali imeweka sheria ambazo yule mtu yote ambaye anatoa taarifa analindwa. Na kuna namba ambayo unaweza ukapiga kuhakikisha kwamba unatoa taarifa. Namba hiyo namba 116. Unapiga muda wowote na siri zako zinatunzwa. Kwa hiyo
I'm the man tena super kwa kujaga tu kila siku hela nyingi ziko bank balance kama manga zile fuki rank Kuogopa na kushoboka sana kujitia do msafara kwa mamipo simamia show Omboy ngumi za nini utaza ku back door. Of course shere de shere zaidi ya commercial. Jaribu nikifeli ujue na plan B. Kisha.